Hello my good people, hello family. Hope you are good wherever you are. I'm also good. And guys, tuko hapa juu ya Mama Emma. Mama Emma was kidnapped. Mama Emma alipotea akipelekwa na Senior Dave kwao Nakuru. And hapa hata tukijaribu kuulizia CCTV, tuulizie nini, tujudge Senior Dave, tumblame, hatusaidiani. The reason as to why I'm saying that hatusaidiani, although cases zingine, kuna vitu zingine zinaweza weka Senior Dave kwa shida yenye hata waijitoa. Sababu like now, the so-called Njagi anaweza amka na aseme anataka bibi yake. Although ni yeye alimkidnap through those powers, anaweza amka na aseme sio yeye na sio yeye, na ablame Senior Dave amrudishie bibi yake. Hiyo case ni kesi inaweza fuatiliwa na ukute Senior Dave anaweza jipata pambaya. Although we rebuke that spirit in the name of Jesus. Okay. When you hear of the spiritual war, Senior Dave, kitu ya kwanza, security on your side is poor. Why am I saying that the security is poor? Kitu ya kwanza nitakublame security sababu hamuwezi hacha mtu kwa gari, ni mtu mnajua anafuatwa na nyote mmetoka mumeenda choo. Kwa nini mmoja angeachwa na yeye hapo? Although pia hangeona akikidnapiwa. Sababu Mama Emma angekidnapiwa hadi mkiwa kwa gari na apotee na msione mwenye amemkidnap. Cause you cannot tell me within a fraction of 30 minutes watu wameshakuja wamefungua gari na wamemchukua. No. The spiritual war, it like hata inzi inaweza kuja tu imuguze hivi na apotee. Wametumia power zingine hamuwezi ona. That is what we call spiritual war. And for now, Senior Dave, unafaa ukuwe umeelewa what is spiritual war. Sababu the same Jeremy you have alisema alikuwa anakuja kama kunguni, kama mosquito, kama kitu chochote kile. So hamkuwa mnamuona. The same case applies to this issue of Mama Emma. Anaweza kuwa ile kitu ilikuja kumchukua ni kitu hamuwezi ona. So hapa we can't blame you. Although for the side of security we are blaming you. Hmm? Hapa huyu mwanamke hata sio yeye alitoka, hata sio mtu binafsi alikuja, ni those spirit things. Inaweza kuwa ilikuja inzi, inaweza kuwa ni mosquito ilikuja, inaweza kuwa kilikuja kitu chochote kile. And let me tell you, unaona mahali ulienda kusimama kukunywa mafuta, kuweka mafuta kwa gari, you are under control ya hizo powers. Hizo powers ndizo zilikucontrol, ukaenda ukapaki gari hapo, zikakupea hiyo choo, ukaenda ukapatwa na choo, ukasemekana umeenda choo. All those ones are the controls of those powers. That is the way they used to control somebody when you keep on joking. Senior Dave, kwa gari yako haunanga hata Bible, haunanga hata ile at least the Catholic cross, they mean a lot. Bible kwa gari they mean a lot. Hata kama uko hapa uko na gari yako na hauna Bible, buy Bible iweke kwa gari, sababu inakuanga na power fulani. Hmm? So this is a very spiritual one and very dangerous. Hii war inaweza peleka Senior Dave kama vile ya akina Tom ilimpeleka. Hii vita ni kali sababu Njagi anatumia powers. Kitu ya kwanza alisema, aliambiwa na mganga hangoje watoke kanisani ndio waweze kudeal na yeye. Kwa nini hawangemwendea kanisani? Sababu the power zenye anatumia asifai kushikana na kitu yoyote inayohusikana na Mungu. That means hata kama ungekuwa na Bible huko, at least labda kuna kitu ingezuilia. Are you getting me guys? So vitu zingine hapa hatutamblame sababu hatujui ni nini kilitumika, hatujui what happened, but Senior Dave, on some issues you should be wise. Kitu ingine, afadhali usikuwe unaharakisha sana wakati umeokoa mtu Acha kukuwa unaharakisha sana, ati unataka kumpeleka nyumbani hata ujulikane na wazazi. Kuna ishu zingine ungempea hadi fare, umwambie rudi nyumbani. Enda nyumbani, acha kwenda kwa Jagi. You get me? So sahi amepotea akiwa kwa mikono yako. Sahi hata huyo, I think you can hear the way DCI Mark is talking. Ati vitu zingine zinaweza make ukafungwa. Those are the red flags to show that hata serikali inaweza ikakugeuka in some issues. Senior Dave. Kama mngekuwa hapo na DCI Mark, hakuwe amekidnapiwa akiwa kwa mikono yenu mkiwa wawili, this issue haingekuwa kubwa. But now sababu hakuwa, hii ni kitu serikali pia inaweza ikakugeuka. But we are rebuking that spirit. But be very much keen. Kuwa makini sana, Senior Dave. Kuwa makini sana na hii kesi ya Jagi. Huyu ni mtu anatumia Nigerians. Huyu ni mtu anatumia Tanzanians. Na according to the way we know, the Nigerians na Tanzanians, hao ndio huwa wanauzia Wakenya wenye ni waganga uchawi. What does that mean? Uchawi yao ni strong. Uganga yao ni strong kuliko yenye munacheza nayo hapo Kenya. So in some things, in some issues, we have to be very much careful. Not we, but you. Senior Dave, you need to be very much careful. Kitu ingine, before ufanye kitu, unajianika, you expose yourself. And once you expose yourself, na hawa maadui wanakufuata. Kitu ya kwanza wa maadui wamekutime wakajua the move of tomorrow ya Senior Dave ni lazima atutangazie, ni lazima tulale tukijua move yake ya kesho. So hatutalala mpaka aposti hiyo video. Unawauzia, unawafungua macho, unawaelekeza vyenye utafanya kesho, unawaelekeza kwenye utaenda kesho. Ati hata ukienda choo unaacha umeenda, umesema nimeenda choo. Ukienda kwa soko unasema nimeenda kwa soko na nitapitia njia fulani. That is the way you are doing, which is very bad. Vitu zingine heka behind the camera, hatutaki kujua hata sisi. Sasa ujue maadui hawalali, maadui hawalali sababu wameshajua Senior Dave ni lazima atatuelekeza move yake ya kesho. So hata kama utaposti saa 8, utaposti saa 9, utaposti saa ngapi, maadui hawalalangi. Kitu ya kwanza Jagi amekwambia ameshajua kwako, amejua aje? Hmm? You have to be very careful. Very much careful, more than careful, more than you are caring now. Be careful, Senior Dave, usijiletee shida. Tunakujali, tunakuombea kila siku, lakini unatulet down. You are letting us down. Ficha siri zako. Acha kitu ikujange kufanyika tukijua haukusema. Acha kitu ikujange kufanyika tukuwe tunaona kitu imefanyika but we didn't know your move. Hmm? Kitu ya kwanza unaona huyu the so called Jagi ana hapa that ni lazima amwage mtu damu, ni lazima mtu akufe. Unafikiria huyo mtu atakufa njia gani? Anang'ang'ana sana sababu labda ni kafara ameitishwa na inafaa itimie. It is not only the matter of 5 million yenye inaweza make auwe bibi yake, yenye inaweza make amtese hivi. 5 million pesa ni kitu ya kuongelelea, lakini because of the powers in him, the demonic powers in him, those are the powers which are controlling him. And once you know that you are under those things, hata kwenda kumrudisha kwa, haungeenda peke yako na chambe, at least ungeita pasta. Na sababu huyu mtu tumempata na njia ya kama zile tulikuwa tunapigana, huyu mtu anafuatwa na this spirit. Acha twende, ndio at least tukifika mahali fulani tunaomba, tukisimama mahali fulani tunaomba. You move on prayers until the time utafika huko. Ndio hata zile spirit zikifikiria kumuattack zinakuta amezingirwa na maombi. Now Senior Dave, you are weak on prayers.
Chambe ni yule analalanga chini ya kiti akiona vita. Hmm? Director ni yule haezi achilia kamera, hiyo ndio kazi yake. So it like you are alone na huyo mwanamke, ama ni kama mwanamke alikuwa tu peke yake. We ni driver, Chambe chini ya kiti, nyote mmetoka mumeenda choo, then ile spirit ikajua hapa sasa ndipo tunamkamatia. Hii ni kitu pia inataka maombi, ni kitu pia inahitaji you move on prayers. Hmm? Umove na maombi. Kuna mahali haufai kuacha pasta nyuma. Hmm? Kuna mahali, kuna places hufai kumuacha nyuma. Murequest tuende. But I'm sure kama ungekuwa na pasta kwa hiyo gari angekidnapiwa, sababu I'm sure this is a very spiritual. Hii ni kitu, ni spirit fulani ilitumwa ikamkidnap, na so kama ingekuta prayers, ingekuta igongane na moto na irudi ikarudishe ripoti kule ati tumeezwa na yeye, kuna moto iko pale inatuchoma. Do you get me, guys? So Senior Dave, kindly please try to be very much careful. Try to be very much careful. Acha kujianika sana. We love you so much. We are praying for you so much. And let this issue be soft. Mama Emma apatikane, apatikane akiwa mzima, na hizo vita zote tunaona, Mungu akupiganie. That is only what we can say. We love you so much. We care for you so much, but be very much careful. Guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much, guys. Bye. Let us meet to the next video. Bye.